Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، وقفت أمامكم بالاختضاض عظيم، وما وقفت أمامكم بفهر، بل وقفت أمامكم لأذكركم عن بعض الأمور دينية الإسلام. أحييكم بتحية من ربكم، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye katujalia siku kama na hii tukufu, tumejaliwa fursa na neema ya kuweza kuiona siku nyingine ambapo kuna wenzetu ambao washatangulia mbele ya haki, ambapo kuna wengi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewalaza mahospitalini, ambapo kuna wengi ambao wako bize na dunia, wanajishughulisha na mambo mbalimbali ya dunia. Ila mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala katupa fursa kuweza kukutana nafasi kama na hii, nafasi ya khair, nafasi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitunadia na kutuambia kwamba wale ambao watakaokutana katika vikao vya khair, basi ndani yenu kuna malaika. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ni mimi na wewe tumepewa fursa ya kuweza kudiriki nafasi kama na hii. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe siha iliyokuwa njema, Allahumma amin. Na ndugu zangu Waislamu, hakika nimesimama hapa mbele yenu kwa heshima iliyokuwa kubwa, na wala sijasimama hapa mbele yenu kwa kujifaharisha, bali nimesimama hapa mbele yenu ili tukumbushane baadhi ya mambo ya dini yetu ya Kiislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mlioamini, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, ima mche Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, na wala msife hali ya kuwa mmekufa nyie wote ni Waislamu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, nakuhusia bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alituleta hapa duniani si kwa kutafuta riziki peke yake, bali lengo na makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu kwa sababu moja. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu kwa kusema kuwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na watu isipokuwa kwa lengo moja, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, elewa lengo na makusudio kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuleta hapa duniani kumwabudu. Hivyo vingine ambavyo tunashughulika navyo ni vitu vya ziada ili upate kuishi na upate namna ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, na kuomba uniazime masikio yako na unisikilize kwa umakini hiki ambacho nitakachokuja kukufikishia kwa siku ya leo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametunadi na kutuambia hakika fisheni, hakika ufishaji utawafaa wale ambao waliomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tenga muda wako uweze kunisikiliza japo kwa uchache kidogo, tuweze kuchangia maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah Ta'ala, na ndiyo darasa letu la leo, ima ndiyo ukumbusho wetu wa leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kila nafsi itaonja mauti, kisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo tutarejea. Kwake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaja kwa wingi, kullu nafsin, kila nafsi, bimaana nafsi zote ambazo wewe unajua wewe una nafsi, tambua kwamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utarejea, utaonja mauti. Thumma ilaina turjaun, kisha kwetu sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo mtarejea. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hii ni aya ambayo inatuelekeza kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza umche Allah Subhanahu wa Ta'ala na utambue kwamba utakufa. Ukishaelewa kwamba wewe utakufa, basi kuna mambo mbalimbali ambayo utajiepusha nayo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari kishatia amri kila nafsi, bimaana umeletwa hapa duniani kwa kumwabudu. Kisha baada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatia amri, utaniabudu kisha utakufa. Ndugu yangu Muislamu, hapa ni nafasi ambapo inakubidi mimi na wewe kwanza tukae chini na kujifikiria. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na watu isipokuwa kwa lengo moja, kuniabudu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu Allah anakuja kutuambia kullu nafsin dha'iqatul maut. Ndugu yangu Muislamu, hapa kuna ibra iliyokuwa kubwa, ni wewe kukaa chini na kuililia nafsi yako kwanza. Chunguza nafsi yako, kwa sababu ukichunguza nafsi yako utakuwa na ule uhatari, utakuwa na kitu ambacho kinakuzuia kufanya maasi, kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anatuambia hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ni hadithi ambayo imepokelewa na Abi Umar, an Ibn Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia aya hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila nafsi itaonja mauti. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipo akaikaza maswahaba na kuwashauri na kuambia, enyi maswahaba zangu, kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, ishi kwenye dunia kama wewe ni mgeni au ni mpita njia. Kuna watu ambao kwa sasa katika hii dunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanajiona kwamba tayari washafika, wanaona kwamba miaka 30, miaka 20, miaka 15 bado ni ngali mdogo, bado ni ngali na. Na huku Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, ishi kwenye dunia kama vile wewe ni mgeni au mpita njia. Kwa hiyo uishi kwa tahadhari, kwa kuwa nikienda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapa nitakuwa nimefeli. Nikienda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa nitakuwa nimefeli. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hiyo ni ushauri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hazungumzi kitu ambacho kinakuja katika akili yake au kitu ambacho anakufa kuropokwa, hapana, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam, in huwa illa wahyun yuha, Mtume alikuwa anazungumza ni wahi, ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa akizungumza kitu hajitolei kwenye kichwa chake au kusema sema hovyo, bali Mtume alikuwa anasubiri wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo na yeye anazungumza. Kwa ndugu yangu Muislamu, ni mimi na wewe tumekumbushwa kutokana na hadithi hii ya kuweza kuishi duniani kama wageni na pia kuishi duniani kama wapita njia. Hiyo itatusaidia kwa namna moja ima nyingine. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hakuishia hapo, anaendelea. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutarejeshwa, thumma ilaina turjaun, tutarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jifikirie, utaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala umepeleka nini? Hilo ni suala la mimi na wewe kuweza kujifikiria. Allah subhanahu wa ta'ala kisha tuamrisha tumwabudu, kisha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala anatugeuzia karata, anatuambia kila nafsi itaonja mauti. Hapo ni kitu cha kujifikiria ndugu yangu Muislamu, si kitu cha kukaa unakula unakunywa unalala unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Utaenda kuulizwa umefanya nini duniani? Mida ya sala imeingia, umeniabudu? Ulikuwa unasali kwa kukomoa komoa, mara saa sita usali, saa 9 usisali, alfajiri usali. Yaani sala zako ni zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawailun lilmusallin, adhabu kali zitawapata wale ambao wanaosali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wanaosali sala zao kwa kujitakia. Wewe unasali sala yako jinsi unavyojitakia. Alladhina hum yuraun wa yamnauna al-ma'un. Kumbe ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda, anakupenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza anakupa neema ya Uislamu. Kuna watu ambao walitamani kuwa Waislamu, lakini kutokana na ile kiburi yao walijiona bado tungali na muda, acha kwanza tumwasi huyo ambaye anasema kwamba ni Allah tutampa. Lakini kutokana na ile kiburi na kutoelewa mapema, kutoelewa ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unapoona mtu anakuja kukulingania, wallahi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akuletea tatizo lolote lile bila sababu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina idha asabatuhum musibatun bima kasabat aydikum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika hatukuwa ni wenye kukuleteeni matatizo isipokuwa tumewaletea mitume. Kwa hiyo hakuna tatizo litakalo kutokea, ima janga lolote litakalo kutokea, kwanza patakuja kwanza mtu akushauri kusema upate matatizo, uanguke kwenye mtihani, lazima utapata mshauri. Bana, kitu fulani ni haramu, Allah anasema kadha, Mtume anatufunza hivi. Wewe ukiwa kinani sasa unajifanya kama vile wewe hautaki kuelimishwa, ima hautaki kukumbushwa. Hapo ndugu yangu Muislamu, ndio pale anasema umeangukia pua, radhi maarufu. Utakuwa umeangukia pua kwa sababu hautaki kuelekezwa. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alituambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na muogope siku ambayo mtakayerejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi itaonyeshwa yale ambayo iliyotenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum la yudhlamun, Allah subhanahu wa ta'ala hatamfanyia dhulma mtu hata mmoja, kwa sababu umeletwa hapa duniani kwa muda wako na utaondoka kwa muda wako, na huyo muda wako usipotumikisha vizuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utaenda kulia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wamepata, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia wamepata hasara wale ambao watakaopewa kitabu chao kwa mkono wa kushoto, na wale ambao watakaopata hasara ni wale ambao watakaopewa vitabu vyao nyuma ya mgongo. Wewe umekuja hapa duniani, umesali, umetoa sadaka, ulifanya khairati nyingi sana hapa duniani, lakini mwisho wa siku yaumul qiyama unaitishwa mbele ya Allah, kisha Allah anaamrisha malaika, unapewa kitabu chako kwa mkono wa kushoto.
Unaangalia, unaanza kujuta, yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Kwa ndugu yangu Muislamu, chunguza nafsi yako, hesabilia nafsi yako kabla an tuhasabu, kabla hujahesabiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Al Layla TV, elimu ya uhakika. Al Layla TV, shirika la maadili.